So unalilia nini?
Juzi alikuwa ona ati huyo msee alimwambia sijui ati yeah, date.
Kuachwa ni kawaida mwanadada nakwambia.
Hiyo ingekuwa tu clear indication.
Mbona unalia? Kuachwa ni kawaida nakwambia.
Usilie, sasa tutakuona hivi kesho.
Eh? Stop crying, okay? Kuachwa ni kawaida, sawa?
Ai, ni sawa tu.
Maybe unajua amefanya jambo la busara kukwambia mapema, yaani kusema jina la mtu mwingine. Isingekuwa hiyo labda nakuwa nakuita kwake, unaenda pale na kukomoa, eh? Wewe unarudi ukifikiria yeye mpenzi wako anakupenda zaidi. Chini ya maji ako na mwingine mwenye anapenda.
Enyewe kama hiyo shughuli ya tata.
So labda unajua yeye ako na mwingine mwenye anapenda kupenda. Si ndio Esther? Lakini pole mazee, inakuanga hivyo. Eh?
Ni sawa tu, ni sawa. Mi niko sawa, niko sawa.
Hauko sawa ukilia.
Niko sawa.
Eh?
Niko sawa.
Machozi yanakulenga nakwambia.
Yeah, so guys, mimi nasema huyu mrembo mazee, mcheze kama nyinyi. Kuna mrembo hapa mazee, mcheze kama nyinyi. Si ndio? Si unaweza wapatia mtu akitoka huko na ako serious, unaweza mpatia another chance.
Yeah.
Yeah. Umesikia vile amesema kama uko serious, hebu hit up inbox ya Brighton au connect na udem then muonaje, si ndio?
Bana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton the PL na kama kuna kufanya ile shit ya couple loyalty test, nakwambia nimefika mtaa fulani najulikana kama Imara Daima Estates. So nadai kusikia kama wase wa Estates wanachezana ama wanapendana kwa mapenzi au sio? Nikwambia kama una cheat ukisikia Brighton na kumtaa, waingia chini ya choo. Anyway, let's go. Aje mwanadada?
Inakuwa vipi?
Mimi najulikana kama Brighton the PL. Wewe unajulikanaje?
Esther.
Unajulikana kama Esther.
Yeah.
Esther unakaa muoga lakini.
Ndo hiyo.
Mbona unaogopa?
Kawaida lazima mara ya kwanza lazima uogope.
Mara ya kwanza lazima mtu aogope.
Ndo hiyo.
Ehe. Si unajiamini lakini wewe ni mrembo, si ndio?
Kabisa.
Na unajua ukiwa mrembo haina haja uanze kutense, eh?
Lazima utenze.
So leo umesema tunafanya show gani?
Lazima leo nifanyie mtu loyal bana.
Ehe. Mtu gani?
Nijue.
Angalia kamera, mbona unaogopa?
Lazima nimfanyie loyal kama ako serious ni mimi peke yangu ama ako na mwingine.
Uone kama ako loyal. Ehe. Ehe. Nikuulize, umedate for how long na mpenzi wako?
1 year.
1 year. Unakumbuka siku mlianza nanga?
Ilikuwa Januari, ilikuwa 34.
Ehe. Date 4. Unakumbuka kila kitu nakwambia. Shempa mali.
Bado, bado, bado. Hiyo bado, hiyo bado.
Bado, hiyo bado. Okay, so like nikuulize jamaa wako anajulikanaje?
Kama Johnny.
Anajulikana kama John. Ako maeneo gani?
Rongai.
Ako Rongai. Unampenda zaidi?
Sana.
Nikuulize out of 10 ukimrate unampenda ngapi?
95.
95%. Ni kama umempa yote, hiyo 5% imeenda wapi?
Hiyo 5 ni ya wazazi na masista zangu.
Yaani unamaanisha kwamba unapenda chali yako kuliko wazazi wako?
Lazima wazazi, lakini nawapenda pia, nawapenda.
Ehe. Unawapenda lakini chali yako mara ya kwanza unampenda zaidi.
Si unajua huyo ndo labda atakuwa mume wangu ama Sasa yeye ndo atakuwa mzazi.
So meaning utapenda mume wako kuliko wazazi.
Mzazi tena rafiki.
Okay, mzazi wa pili. Okay, nikuulize like kwa mapenzi yenu umepitia changamoto gani?
Changamoto ni mingi sana. Changamoto, yani kugombana. Mtu, yani vitu tu mingi, yani mnagombana tu hivi muachane kidogo mrudiane, ndo hiyo.
Like nikuulize nini ilifanya, kama unakumbuka nini ilifanya mkagombana na chali yako?
Hiyo sitasema.
Ah, wewe sema hapa ni kufungua roho, hapa ina haja udanganye, sema tu ukweli.
Gai, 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 gai.
Kosa ilikuwa gani?
Kosa tu. Ile siku tu, ile siku alinipigia by the siku kwa karibu na alinicall na video call na tulikuwa tumetoka.
Sema tu ukweli.
So akajam na akanikasirikia. So
Ulikuwa na mtu mwingine pale.
tulikuwa tumetoka tumeenda na sister yangu kwa soko kununua mboga tu.
Wapi? Haukumwambia kama umetoka.
Sasa unajua si kujua kama atanipigia, unacheki.
Okay, so umesema unampenda zaidi.
Sana.
What if sasa tupate like yeye akupendi, kuna mtu mwingine pale, utafanya nini?
Sasa nifanye nini? Si mimi itabidi tu nikae, sasa nifanye nini? Juu siwezi sema ati najipea pressure, ati juu ameniacha. Naona?
So like utakuwa comfortable, hautashikwa na stress.
Siwezi, nitakuwa tu sawa. Asi.
Manake hiyo inaonyesha ni kama humpendi.
Juu amewahi nipea stress, so nimezoea.
So ushazoea.
Sasa sitakuwa na stress sana.
Like nikuulize, okay, like tuseme kwa mfano ametaja jina la mtu mwingine tofauti na kuja kufanya reconciliation, like ame realize alikuwa anakucheza, kuomba msamaha, utamsamehe?
Hazi, siwezi juu hiyo mwaka mzima jamani, hiyo siwezi.
Huwezi. Okay, so umesema anajulikana kama Johnny. Johnny, let me see kama Johnny wanakuanga watu faithful, eh? Naomba uniandikie namba yake hapa.
Niko naye wewe tulia.
Unampenda zaidi hadi umecram namba kwa kichwa.
Niko nayo.
Uko nayo? Anaitwa Johnny, ako maeneo ya Rongai.
Yeah.
Hiyo fanya kazi gani?
Yeah, business tu.
Yeye mwana biashara. Na wewe?
Ah, mi bado.
Wewe bado. Unalishwa na sister yako.
Eh, kabisa.
Okay. Acha tumpigie tusikie kama anakupenda ama vipi.
Wenzako wameshikana kwenye beach.
Meanwhile, guys, you can keep on subscribing to my channel at Brighton the PL for more videos, eh?
Kwanza mimi nimekusubscribe.
Hello.
Hello, John.
Eh,
Inakuaje bro?
fit sana.
Uko fresh, eh?
Mimi niko fresh.
Ehe. Mimi najulikana kama Brighton the PL.
Brandon?
Najulikana kama Brighton the PL.
Aha.
Na kupigia simu nikiwa maeneo ya Nairobi, eh?
Aha.
Sasa mimi hufanya show fulani najulikana kama Couple Loyalty Test. Unajua bro?
Ati nama?
Unajua show fulani najulikana kama Couple Loyalty Test?
Eh, najua.
Eh, sasa nimepatana na mpenzi wako hapa.
Aha.
Ananiambia anakupenda zaidi ya kukupenda, eh?
Aha.
Eh, so sijui kama wewe unampenda ama kuna vile unamcheza.
Nani mimi?
Ehe.
Hai, mimi nampenda mbaya.
Unampenda vibaya sana.
Eh.
Like nikuulize umedate for long na mpenzi wako?
Eh?
Nikuulize umekuwa na mpenzi wako for how long?
Hai, miaka mingi.
Miaka mingapi ndugu yangu?
Miaka inaelekea huu ni mwaka wa ngapi? Wa sita ama kama hiyo.
Oh, mwaka wa 6, eh? Yaani unampenda zaidi ya kumpenda, sio?
Eh.
Nakwambia amefurahia hapa, niko karibu na yeye hapa, amefurahia, tuna record video, tunaenda kuupload YouTube, eh?
Aha.
So usimwangushe ndugu yangu, eh?
Aha.
Ako hapa nataka kujua kama kweli unampenda vile nakupenda. Sawa sawa?
Aha.
So amerequest ya kwamba uweze kutaja jina lake, ajue kama utasema jina lake ama utasema jina la mtu mwingine tofauti.
Haya, haya. Haya, sawa.
Eh.
Anaitwa Eva.
Anaitwa Eva.
Eh.
Unapenda Eva zaidi ya kumpenda, eh?
Eh.
Like nikuulize bro.
Aha.
Ni kitu gani cha muhimu ushaifanyia Eva hadi akabambika?
Shika, shika, weka hapa. Patie, patie, patie popcorn hapo. Eh, hello.
John.
Hapa. Hapa, hapa, hapa.
Hello.
Hello, hello, hello. Yeah.
Naulizaje?
Patie. Eh.
Uko maeneo ya Rongai, si ndio?
Eh.
So ni kitu gani cha maana ushaifanyia Eva?
Okay, vitu ni mingi.
Ehe.
Lakini cha muhimu ni kumpenda zaidi.
Cha muhimu ni kumpenda zaidi, eh?
Eh.
Sasa nimepatana na Emma hapa, na Eva hapa.
Aha.
Anasema nakupenda zaidi ya kukupenda. Ndio huyo, ongea naye ndugu yangu, eh?
Eh, sawa.
Hello. Oh, mi ni Eva, si ndio?
Ah, nimebadilisha aje.
Ah, mi ni Eva, si ndio?
Ah, hiyo kwanza hiyo ufala hiyo.
Si uvala, ni kitu iko serious. Imagine we uliniambiaje? Si nilikuambia we unipendi ukasemaje?
Ah, sasa umeanza gani hizo nini hizo una
Sawa, ni sawa tu.
Ongea na yeye, ongea na mpenzi wako.
Ashakata.
Amekasirika kata simu.
Mm.
Oh my goodness. Like anapenda Eva. Wajua sasa wewe umedate na yeye for one year. Eva ni mtu wa miaka 6 nakwambia. Eh? Una feel aje?
Ah. Iko tu sawa.
Acha nipigie tena.
Iko tu sawa. Haiwezi shika.
Makena, how are you? Come baby. Come. Come this way.
Haiwezi shika hiyo.
Una feel aje? Jamaa nakwambia amekata simu, hataki story zako tena nakwambia.
Mm. Nitafeel tu vibaya but nitakuwa sawa.
Acha nipigie kwa mara ya mwisho, eh? Eh, amekudisappoint nakwambia. Eh?
Jamaa anakata simu. Mr. Levin. Hiso nifanyaje? Nimpigie tena kwa mara ya mwisho zaidi tuone itakuwaje ama nilenge? Acha nimpigie kwa mara ya mwisho zaidi.
Guy.
Jamani cheat nakwambia. Eva. Eva anapendwa, jamaa amekataa kushika simu. So nikuulize mwanadada, utafanya kitu gani? Juu nakwambia jamaa wako hakupendi hata kidogo.
Mi hakuna kitu nitafanya. Ile tu nitakasirika kidogo but nitakuwa sawa.
Utakasirika kidogo.
Sijashika.
Inakuwa noma zaidi. Wajua kukasirika inaweza go to an extent ya depression.
Nitakuwa tu sawa.
Utakuwa tu fresh. Una feel aje saizi?
Na vile tu vibaya kidogo.
Ati vibaya kidogo.
Yaani juu nilijua atanitaja but ametaja mwingine so nifanye. Na mwenye anapenda.
Oh.
Ningekuwa tunaweza ongea kwa hiyo kitu.
Tufanyaje? Tufanyaje? Njoo njoo uongee.
Hii sitaki kuonekana kwa social media.
Eh? Ehe.
Kwa
Nitakubla, njoo uongee hapa.
internet does not forget, so I do not mind.
Njoo uongee nyuma ya kamera nakupea sauti sikike tu. Eh? Nakwambia mwanadada, sasa utafanya kitu gani? Lakini hebu niambie utafanya kitu gani?
Hakuna kitu nitafanya.
Hmm?
Hakuna kitu nitafanya.
Mm.
Sasa nifanye?
Mm.
Siwezi fanya kitu.
Mhm. So umekasirika zaidi ya kukasirika.
Juu mimi si yule mzazi nitatusiana mtu.
Mhm. Wewe unakuanga cool cool-hearted.
Siwezi.
Eh. Pendi kutusi watu.
Ni mnaona mtafanya sister yako asikule kuku.
Ah.
Eh?
So leo ilikuwa tarehe ngapi? Hiyo utaenda kuiandika kwa historia, sio? Leo ni tarehe ngapi?
Lakini unajua acha nikwambie.
Mhm.
23.
Mimi ni mtu, by the way, me I'm very old. So experience niko nayo na relationship. Unafikanga place utafeel tu msee hayuko karibu.
Okay, that is according to you.
Yeah.
Nakuuliza leo ni tarehe ngapi?
23.
23 mwezi wa 12. Nakwambia kesho kutwa ilikuwa ikuwe nini? Christmas. Alikuwa amekupromise atakuchukua out.
We wacha, alisema anaenda Mombasa. I think ako Mombasa hadi.
Alikuwa anakuchukua vacation Mombasa.
Hawezi nichukua.
Mhm.
Alisema anaenda peke, anaenda na familia so.
Familia yao. Eh.
So mnajua mi singepingana na yeye ati oh sijui tunaenda.
Mhm. Mhm. So wewe unafikiria chanzo chake yani kutokupenda ni gani?
Mi sijui hadi siwezi jua.
Ehe. Ulikuwa na keep time for your man? Like akikuita unaenda?
Alikuwa akiniita naenda kumuona.
Ulikuwa unaenda kumuona. Lakini si ulisema hukumpea haki. Unajua labda ndio ilimfanya akachangamka nje.
Hai, hadi si huyo mzee si mtu ile huyo wa kusema oh sijui nini.
Mhm. Yeye hakuwahi kuomba like akwambie leo nataka hongo.
Hajawahi. Hajawahi, hajawahi niitisha.
Sasa ndio maana wajua kama hajai kuomba alikuwa na mtu mwingine na anampa yani eh?
Sawa tu.
Eh?
Ni sawa.
Eh, eh. Ni life. Hmm?
Ni maisha tu.
Ni maisha, si ndio? So unajua kuna wase fulani pale wanakuanga hapo social media wanakuanga so single and most of them unaweza pata ni wa loyal. Eh? Definitely najua nikienda kuposti video watu wataland kwa comment section waniulize, yule na yule demu ni mrembo mazali atibrekiwa, unaonaje? Wewe ni mrembo, unajua watu wanaweza kupenda. Mimi nitawapa namba yako ama nilenge? Yaani niambie.
Ui, guy, hapana usipeane namba yangu.
Usipeane namba yako.
Hapana.
Peana namba.
Wewe, mi sitaki.
Hutaki nipeane namba?
Ni ona Esther,
Ataniumiza.
Eh?
Esther. Unaona huyo mtu mwenye ataitisha namba social media ni mwenye anataka kukuwa in a relationship genuinely.
Ataniumiza tu bure.
Mhm.
Very genuine.
But then unakuanga very very open.
Peana yangu.
Acha mtu akiniuliza namba yako unaonaje? Nimpe namba yako ama nilenge?
Namba yangu nayo ni ngumu.
Mhm. Sema namba naweza peana, ina depend mtu anapewa ni aina gani, si ndio?
By the way,
So naweza peana, si ndio?
Na inadepend pia.
Eh. So uko single kwa sasa.
Sasa niko single, mi sina mtu.
Ehe. Najua inakuuma, you're faking a laughter lakini inabidi, si ndio?
Wewe wacha. Mi kwanza nataka nipatie namba yako nitakupigia
Hmm? Hmm?
Niko sawa.
tuongee after.
Hebu uongee na wale mademu wengine wanafikiria wana date. Hebu ongeleshe pale nje kidogo.
Mi nawaambia manze, wafanywe loyal manze.
Mhm. Mhm.
Juu utaamini mtu na mtu akuamini.
Mhm. Ufiche ataenda up
Mwambie sistangu ananiambianga.
Ndo hiyo
kukuheartbreak vibaya sana.
Sema hivyo.
sasa.
Sister alikuwa anakuambia usiwahi amini huyo jamaa.
Namwambianga relax mtu amtafute.
Ehe.
Akuje mpaka hapo kwa
Yeye anakataa.
nisikwambia.
Hiyo karakishia mapenzi eh? Eh.
Namwambianga feel sweet as much as you're missing someone, jiweke tu hapo. Unakufa lakini kuwa na ego ingine yenye msee hawezi.
Eh? Umeanza kulia?
Ah ah.
Usilie.
Leo mrembo ameanza kulia mazee. Unadai kulia sasa? Eh?
Usilie wewe, hebu tuende tutembee.
Amekuwa emotional mazee.
Tuende tukununulie mahindi choma mami.
Utakula mahindi choma? Wewe sasa unalia?
Mahindi choma ndo favorite ya jioni.
Eh? Uangalie Sisaka sienda akafanya mabaya, wajua anaweza kaa depressed, eh?
Hakuna mabaya nimefanya kula sahi.
Hmm? Walai amelia, guy.
Ah, aki acha.
So unalilia nini?
Juzi alikuwa hapana, ati huyo msee alimwambia sijui ati yeah, date.
Kuachwa ni kawaida mwanadada nakwambia.
Hiyo tu ingekuwa tu clear indication.
Mbona unalia? Kuachwa ni kawaida nakwambia.
Usilie, sasa tutakuona hivi kesho.
Eh? Stop crying, okay? Kuachwa ni kawaida, sawa?
Ai, ni sawa tu.
Maybe unajua amefanya jambo la busara kukwambia mapema, yaani kusema jina la mtu mwingine. Isingekuwa hiyo labda nakuwa nakuita kwake, unaenda pale na kukomoa, eh? Wewe unarudi ukifikiria mpenzi wako anakupenda zaidi. Chini ya maji ako na mwingine mwenye anapenda.
Enyewe kama hiyo shughuli ya tata.
So labda unajua yeye ako na mwingine mwenye anapenda kupenda. Si ndio Esther? Lakini pole mazee, inakuanga hivyo. Eh?
Ni sawa tu, ni sawa.
Lakini 2022 lazima tunaomoka na boyfriend.
Mazee, mbona jamaa anaangusha mrembo mzuri hivi wallahi.
Nini
Wapi? Mazee. Esther. Nataka uache kulia ndo tutoke hapa. Eh?
Mi niko sawa, niko sawa.
Au uko sawa ukilia?
Niko sawa.
Eh?
Niko sawa.
Machozi yanakulenga nakwambia. Levin, njoo ongeleshe mwanadada. Shika hivi simu Levin akuongeleshe kidogo.
Kai, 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 kai.
Okay.
Ongeleshe mwanadada.
Unasema unaitwa aje? Unasema unaitwa?
Naitwa Esther.
Esther. So unajua the thing is ushajua ukweli.
AC.
Ushajua like huyu msee alikuwa na mtu mwingine wamedate for 7 years, si ndio? What's 6 years?
Ati amedate huyo dem 6 years.
Yeah, 6 years. Na umedate na yeye for how long?
One.
1 year.
One year. Meaning kuna hizo 5 years zingine za kutoka nyuma, maybe alikuwa anacheza na mwingine ujui, si unaona? Na alikuwa anasema nampenda. Unajua yeye ameuliza akasema kuna na wewe mmoja na akamsema. Unajua saa the thing is ushajua like ako na mtu mwingine, like wale alikuwa anakutumia tu. Ulisema ushai like kufanya naye sex?
Ah ah, sijawahi.
Haujai, si ndio? Then that's a better thing, ushajua. Unajua ilikuwa like amekutumia, sasa ni unalia hapo unasema amenitumia nini nini alafu anifanyie hivi, hapana.
Sijawahi hadi.
Mimi naweza mzee.
Uzuri ni hajaifanya hivyo. Si ndio?
Pigie ras, alafu msia floor.
Hmm? Si ndio hivyo? Hajaifanya hivyo. So the best thing ushajua. Unajua hata sasa unafaa kuwa relieved. Unaona? Si kulia, like ushakuwa relieved, ushajua everything. Sawa? Yeah, so that's the best thing. Mi siwezi ona like umefanya kitu mbaya ama nini, hapana. Ushajua everything. Ushajua alikuwa na msee mwingine. Ushajua like alikuwa na kucheza. You accept it na una move on, si ndio? Yeah, that's the best thing. Brighton, mi naona like it's a better thing ashajua ukweli. Ashajua like huyu msee alikuwa anamcheza. Accept na move. Na I'm sure kuna wase watawatch hapa. Yeah, mazee na venye kwa mrembo na namcheza hivyo. Unajua sasa, eh?
Slow down.
So, I'm sure kuna wase wanawatch huko na maybe wanaweza kukaa serious na huyu mrembo. Though ni mrembo sana hapa mazee. Na tulikutana naye hata kusema tumfanyie alikuwa dem poa. So maybe huko kuna msee ako serious na angetaka like muendelee nawe. Sawa. So me the best thing siji kuambia ukatae. Ulikuwa na mwingine backup ama ni huyo tu ndiye alikuwa main? Kulikuwa na mwingine? Kulikuwa na mwingine. So guys, I think mshaona huyu mrembo by amembroke mazee. Amemfanyia vibaya vile alikuwa anakaa kumpenda. Unajua ikifikia place mtu analia like it was a real thing. Yeah, so guys, mimi nasema huyu mrembo mazee, mcheze kama nyinyi. Kuna mrembo hapo mazee, mcheze kama nyinyi. Si ndio? Si unaweza wapatia mtu akitoka huko na ako serious, unaweza mpatia another chance.
Yeah.
Yeah. Umesikia vile amesema kama uko serious, hebu hit up inbox ya Brighton au connect na udem then muonaje, si ndio? Brighton, waweza kaumalizie huko. Ayo dem mazee, msema mazee amefanya mbaya.
So namalizia nini? Najua hadi mimi nimekuwa disappointed nakwambia, like hadi mimi sina neno la kusema. Anyway, si tumalizie hii show hapa. Lakini hope hautafanya mabaya, sio?
Ah, kuna kitu nitafanya. Tutakuwa tu sawa.
Imeenda gone wrong nakwambia, ha? Lakini usijali, maisha inakuanga hivyo, au sio? Ushajua kila kitu, alikuwa nakupima, alikuwa nakucheza, utajipanga, sio?
Ndio hiyo.
Shukuru kwa wakati wako.
Asante.